Jefyeng, we Kalunde, hivi unataka mpaka nije huko nikuchukue nikuletepo hapa? Hemu ukuje uyatoe kwa haya machizi yako. Maana mimi nimesha vurugwepo. Majitu unayaelekeza, si Dr. Chacha alikuwa anafanyeje, yani kuelezepo. Anayajuepo mwenyewe. We Kalunde, mimi nishachokepo kwa kweli. Yaani mamtu unaelekeza, baadaye unayaambia tumeshiepo wapi, yanakuambia eti hapo uliposimama. Yaani maana mimi nimekuja hapa kusimama, muda wote nilikuwa nimesimama hapo tu.
Hasa mbona kama madame design fulani hivi nyaya imekatika ya kichwani inayotoa mawasiliano ya akili pamoja na nani huku na ubongo na nini. Hasa tupeleke wapi? Mbona kama tumuelewi? Yani kwa hiyo maana tumekuja hapa tu kuuza sura tu, kutoa macho tu hivi, kuja kuoneshana sura na anapoikunjaga ile. Hasa tutoe tupeleke wapi? Mara ujichanganye mwenyewe, utulize ulipoishia uambiwe. Madame tuende wapi?
Si ndio hapo mi mwenyewe nashangaa huyu madamu sijui ana shida gani. Sasa mtu umeuliza, umeambiwa ulichokuwa unakiuliza, baadaye una panic, sijui unamuita sijui Kalunde sijui aje atupeleke wapi. Sisi bado muda haujaisha. Yaani mimi mwenyewe sehemu madamu ana shida gani, sijui ubongo wake una shida gani. Yaani akikunjaga ule uso sijui na ubongo anaukunja, Yaani nashindwa kumuelewa. Sijui na yeye ni mwenzetu tu kichwa kibovu, sema ndo basi tu kavaa hayo makoti koti na ile likilemba lake hilo. Huyu madamu huyu na wasiwasi na yeye atakuwa na ubongo wake anaukunja huu. Kwa sababu toka tu amekuja hapo mbele mimi sielewi, mara amekuja yule msukuma mwenzake. Yaani mimi naona maruerue tu. Kwani humu ni wapi kwanza? Tunafanya nini humu? Maana hata au tulikuwa tunasubiri chakula au tulikuwa tumekuja kuimba kwaya au kufanyeje au tumekuja kufanyeje kurekodi au kwani tu tunafanya nini humu?
Dingile wewe ndo umelanduka rafiki yangu, yani hata uelewi hapa tunafanya nini yani. Ni design ile wewe upo tu kwenye kundi si la kenge na mamba yupo, si na mamba kenge yupo. Dingile wewe hapa wewe ni kichwa tu, yani hapa mwili tu umekuja Dingile wewe hata uelewi Dingile, bora hata utulie tu hivyo hivyo. Yani kama vile hujui tunafanya nini hapa Dingile wewe ndio umesha data. Ni mara mia tu wewe ukatulia tu hivyo hivyo Dingile, ila sio mbaya Dingile, ila wewe ndo level ya mwisho Dingile, hata kama si hapa ndo vichwa vibovu Dingile, wewe umepinda Dingile, hata uelewi.
Kulanduka? Kulanduka ndo nini? Alafu Dingile manake nini? Alafu unaongeaje? Mbona kama vile yani maneno yako yanaunganishwa unganishwa, ya mbele yanakuwa nyuma, ya nyuma yanakuwa mbele. Yaani unaongea kama vile unarudi kwa nyuma. Sijakuelewa, sijui kulanduka, sijui nimedata, sijui. We wa wapi wewe? Alafu mbona sikuelewi wewe? Hivi na hicho kipara chako kweli una akili kweli? Maana hata unavyoongea unaongea tu kinyume nyume, ueleweki eleweki.
Dingile unajichomoa betri. Tena nikwambie Dingile, cheza na nyaya nyingine. Nyaya yangu ni stima hii hapa ya umeme Dingile, hapo ukigusa lazima ukauke Dingile, hapo tulia hivyo hivyo, yani usilete za kwako Dingile, hata kama uelewi mi hapa sasa usiniletee hizo Dingile, hapa naweza nikanyanyuka Dingile nikakutafu. Yani nikakufanya lolote Dingile, tu tulie hivyo hivyo. Yani kama kuzima data mimi nitakuja nikate nyaya kabisa, nisipite hata chaja kwenye hiyo betri Dingile.
Najichomoa betri? Kwani mimi nina betri?
Hivi nyinyi punda wa Kichina, mnaanza kuchapanepo mikwara humu humu nipo eh? Kwa sasa mmezoepo hapa kwamba mirembe imekuwa ya baba yenu. Wewe sijui chuga wewe kipara kama vile tikiti. Eh? Unamchapapo mkwara mwenzako wewe kama nani? Takuja nikuwekemo sindano mpaka akili yako ije kukae vizuri. Punda wa Kichina wewe.
Ndugu sukari ya warembo sijui ndo unavyojiita. Bado hujatujibu swali letu. Mkeo huyo mama Kalunde yuko wapi? Maana hata kama ukijingatangata, ukipindua, ukifanyeje hapa huwezi kuchomoka, kwa sababu ndio media yenye wambea wote, wenye uwezo wa kufunyukua mambo kama nilivyokuambia. Ni mara mia tu kanyooka hivi kama lula. Hatutaki mtu aliyepinda pinda, na hata usipopinda tutakunyoosha. Tuambie hapa mke wako ni nani? Hivi we mwandishi umetumwa eti? Unavyofunyukua mke wangu au unataka nikupe? Kama unamtaka sema tu, maana ilipolipo tu kule, maana tena ni
Nikwambie tu kwamba masuala ya mke wangu si wa nini hayahusiani na mimi, umaarufu wangu na nachokifanya na kilichonileta hapa ni kuhusiana na mimi na freestyle yangu hii ambayo ina trend sasa hivi mtandaoni. Nimekamata mitandao ya ng'ombe freestyle. Ni mara mia ukaniuliza kwamba nilitoa wapi wazo ikawaje kawaje, lakini unafunyukua tu kutaka kujua sijui eti mke wangu wa nini wewe? Hata kama unafunyukua ikusaidie nini sasa? Mbona unakuwa kama vile huna akili? Yaani unajua mwandishi, nitakudhalilisha hapa unakoendea.
Mzee, umesema kwamba sina akili, lakini mi najua hata wanaotazama wanajua mpaka sasa mkosa akili ni nani. Kingine unavyosema sijui mke wako sijui namtaka, wewe ulivyo hivyo, sura imekuteremka, mke wako si ndio itakuwa kama turubai lile la kuvunia mahindi. Lakini anyway, vyovyote vile, tunataka tujue tu, niwe sina akili, niwe sina, niwe namtaka, tunyoshe tu maelezo hapa, mke wako yuko wapi?
Mzee, unajizima data au ni nini, au unajichomoa betri? Maana nimekuuliza swali na watazamaji na ndugu wasikilizaji wanataka kujua mke wako yuko wapi? Maana unajitoa akili kuzungumzia watoto 2000 wakati ni zee zima lenye mtoto na mke. Tunataka tujue mke yuko wapi. Baada ya hapo tunarudi kwa huyo Kalunde ambaye ndo jina lako linabeba jina lake, Baba Kalunde. Tafadhali usijizime data, usimumunye mdomo, usikunje uso kwa sababu haitatuzuia kuacha kukuuliza. Kwa hiyo lazima tukuulize, mke wako yuko wapi huyo mama Kalunde? Haya, sijui na sina mke. Una lingine?
Hili zee linadanganya hili.
We Kalunde, hivi unataka mpaka nikufuataka huko ulipo? Hebu leta hapa komwe lako.
Yaani leo nazinta leo.
Kwa hiyo leo umeamua kukaza fuvu? Eh? Yaani umeamua kuzinda kabisa yani, eh? Yaani umeleta usukuma haswa. Yaani unasema si kudimaga, si kufa, umedimaga kama ile jiwe la Mwanza. Yaani hutaki kutoka mama. Eh? Na unamjua kabisa yule Mkuria alivyo. Varangati lake nadhani ulijui wewe. Endelea kukaa hapa kama ile jiwe la Mwanza sasa. Aje akuijie hapa ndio utakapomjua vizuri. Maana mimi sitaki shida yoyote na nitasema kabisa kwamba umejileta mwenyewe, sijakuita na niko busy nimekaa hapa legislation. Hivi kumbe Chiku naona nifikiaga? Nakwambia mimi sio tu kukaza fuvu, nimekaza komwe. Nakwambia hapa leo sifyatuki, kama nakuja ache. Nakwambia mimi ndo Msukuma, mimi ndo mtoto wa Mwanza. Mimi ndo Kalunde mwenyewe, Kalunde mwanawane kama unijui. Sasa nikwambia tu Chiku, tumekutania tu hapa juu juu hapa. Kumbe unijui kwa ndani. Nikishazinta nimezinta nakwambia. Siendi mimi, siendi, mimi sio punda. Sawa mama, mimi niko hapa. Ila baadaye atakapo kutokea puani, atakapo kuchapa barua, ndio utakapoanza kutoa macho sasa. Oh mwanawane Kalunde. Yaani nakwambia usukuma wako huko hapa kazini, kazi za watu mama. Shauri yako wewe jifanye sasa mbishi. Kwamba umekubuhu sasa, umeshashiba viazi vyako hivyo. Komwe limejaa, tayari unaanza kuleta kiburi. Shauri yako. We Kalunde, hivi unataka mpaka nikufuataka huko ulipo? Hivi kweli umeamua kabisa kukaza komwe kwamba umsikii na hutaki kwenda? Kwa unataka kumbe kweli kiwake humu ndani, si ndio? We mtoto kumbe unayatafutaga wewe. Ila kwenye kuchapa umbea huchoki. Haya mama, sawa, endelea kuzinda tu hapa hapa. Swajifanya umsikii. Ngoja yani akichoka, akitoka na masila yake akija hapa. Kitaeleweka mama. Akujage tu, mimi nishakwambia aje. Kama anakuja alete komwe lake hapa, atalikuta na la kwangu liko hapa hapa linamsubiria. Alafu ndo tutajua sasa. Haiwezekani mimi niende nikayatoa yale mavichwa vibovu. Kwani hana mikono? Hawezi kuyatoa. Kutwa tu Kalunde Kalunde Kalunde. Mbona sijamsikia kiita Chiku Chiku eh? Hapa mimi siendi na mimi sio punda wa Mirembe. Mimi sio punda. Sikusajiliwa humu wala kuajiliwa humu kama punda. Nakwambia mimi siendi. We Kalunde.